Inapandishwa, au sio? Sukari inapandishwa, mafuta yanapandishwa, mchele unapandishwa bei, kila kitu bei imepandishwa. Imepandishwa na watu. Mnanifahamu? Kwa tunapozungumza habari ya kupanda bei, tusisahau kwamba bei zinapanda, zinapandishwa na watu. Na bei zikipandishwa, kuna wanaoneemeka na kuna wanaoangamia. Sio kila mtu anaumia na bei zikipanda. Nitawapeni mfano. Wiki iliyopita tunaenda Mbeya kwenye maandamano, ndugu yetu mmoja, rafiki yetu mmoja, mfanyabiashara akanijia akaniambia, Mheshimiwa Lissu, ngoja nikwambie, nyie msiojua nyie. Na kweli huwa hatujui mambo mengi. Akasema, sikiliza, si wanasema wameruhusu nini mwenyekiti? Kilio cha sukari nchi nzima, sio? Juzi juzi hapa serikali imesema wataagiza tani 300,000 za sukari kutoka nje. Sukari ikiagizwa kutoka nje inaagizwa duty free, inaagizwa bila kodi, hailipiwi kodi, hailipiwi ushuru. Kama ni hivyo, inakuwaje inauzwa 5,000 au 6,000 kwa kilo? Kumbuka, ikiagizwa kutoka nje inaagizwa duty free, inaagizwa bila kutozwa kodi. Wanaoiagiza ni wafanyabiashara wakubwa ambao miaka yote ni wafanyabiashara wa CCM, na wale iliyowauzia viwanda vyetu vya sukari. Kina yule mtu alikuwa anatengeneza matela, yule anaitwa nani? Mwenye aliyepewa kiwanda cha Kagera na nani? Superdol. Mnanifahamu? Wanaagiza tani za sukari 300,000. Akaniambia hivi, kwenye hizo 300,000 wanaongeza cha juu, wanaenda kununua bei ya sukari ambayo imekaribia kuexpire, ndio mnayoletewa nyie. Wanaenda kununua bei ya chini kwa sababu sukari imekaribia kuexpire, inaletwa kwenu. Halafu wanaongeza kwenye kilo moja, katika kila kilo moja wanaongeza shilingi 1,000 kwa kilo. Tani 300,000 ni sawa na kilo, ongeza zidisha mara 1,000, ni sawa na kilo milioni 300. Kwa tunazungumza kilo za sukari milioni 300. Hawajalipia kodi kwa sababu imeagizwa duty free ili nyie mpate sukari bei ya chini. Wanaongeza cha juu 1,000 kwa kila kilo, kilo milioni 300, wanapata faida bilioni 300. Bilioni 300. Waagizaji wenyewe pengine ni wanne tu, wakigawana hapo, kila mmoja anaondoka na faida ya bure ya takriban shilingi bilioni 75. Halafu ikifika uchaguzi wanapeleka bilioni 1 au 2 au 5 CCM. CCM wanakuja wanawaleteni nyie fulana za 500 500 zinazosema pigia Kikwete, pigia CCM. Mnapiga kura ya CCM, mnakaangwa kwa mafuta yenu. Mnanifahamu? Kwa hiyo ukisikia wanaagiza sukari usifikiri umepata neema, ni kwamba unapigwa. Mnanielewa?
Hivi kwa nini tunaagiza sukari? Tulikuwa na viwanda, tuna viwanda 6 vya sukari nchi hii. Zamani vilikuwa vya serikali. Wakati wa Mkapa mwaka 98 mpaka 2001, Mkapa na CCM wenzake wakatuambia hivi, tukibinafsisha viwanda hivi tutazalisha sukari nyingi, shida ya sukari itaisha. Wakavibinafsisha vyote. Cha Kilombero wakawapa wa Afrika ya Kusini Illovo. Cha Mtibwa wakawapa kampuni ya Mauritius inaitwa Altio. Kagera na wapi wakawapa, na TPC hapa wakawapa Superdol. Ni wote marafiki zao, wote wanaowahonga hela, wakabinafsishia viwanda vyetu vya sukari. Leo kwa hoja kwamba watatengeneza sukari nyingi zaidi, tutaondoka kwenye utaratibu ukosefu wa sukari usioisha. Leo hii tuko kwenye shida, sukari kilo 5,000, kilo 6,000. Tumekwenda Mbeya, Mbeya mjini kilo 6,000, ukienda Tunduma kwenye mpaka na Zambia kilo 2,500. Ukienda Kyela mpaka na Malawi kilo 2,000, ila Mbeya mjini ni 6,000. Halafu polisi wanapita madukani Tunduma na Kyela wanakamata wafanyabiashara wanaouza sukari ya kilo 2,000 ili walazimishe watu wanunue 6,000 ya haya mafisadi haya. Mnanipata? Nimesema bei huwa hazipandi zenyewe, zinapandishwa, na zinapandishwa ili watu watajirike, zinapandishwa ili nyie muwe maskini, mnyang'anywe hela zenu. Mnanifahamu? Uhusiano wake na katiba ni nini? Uhusiano wake na katiba ni nini? Uhusiano wa hii kupanda kwa bei na katiba ni upi? Kwenye katiba yetu ya sasa kuna maneno yanasema hivi: hakuna mswada au hoja au jambo lolote linalohusu fedha ambalo litapelekwa bungeni kabla kwanza halijapata idhini ya rais. Mambo yanayohusu fedha ni masuala yote yanayohusu kodi, yanayohusu tozo, yanayohusu ushuru, yanayohusu ada, yanayohusu chochote ambacho serikali inakuja inakwambia toa hela. Mnanifahamu? Ndio yanaitwa kwa Kiingereza yanaitwa money bills. Money bills, miswada ya fedha. Hakuna mswada wa fedha unaokwenda bungeni bila kwanza kupata idhini ya rais. Kwa hiyo kodi, tozo, ushuru, ada na wizi mwingine wote unaanzia Ikulu ya Samia. Mnanifahamu? Kabla haujaenda bungeni unapata kwanza idhini ya Samia. Nyie wafanyakazi, mapolisi nyie mnaokatwa mishahara yenu, mliotengenezewa kikokotoo.